Ufugaji wa kisasa, yeah. Kibiashara twasonga, yeah. Maendeleo kwa mkulima, oh. Huu ndio wakati wetu sasa, yeah.
Mtazamaji wa Kilimo TV, hapa ni maeneo ya ukumbi wa SSP na kilichotuleta hapa leo ni idara ya maendeleo ya mifugo katika kuhakikisha wanaweka juhudi katika eneo la ukaguzi wa nyama za mifugo. Ni kikao mkakati ambacho kimeandaliwa kwa madaktari vile vile wataalamu wa mifugo, ni namna gani wanaenda kuondoa changamoto zilizopo katika eneo hili. Sisi Kilimo TV tupo hapa leo kukuhabarisha ni namna gani kikao hiki mkakati kitaenda. Twende tukajionee. Mimi Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Muzdalfat Ahmed.
Ufugaji wa kisasa, yeah. Kibiashara twasonga, yeah. Maendeleo kwa mkulima, oh. Huu ndio wakati wetu sasa, yeah.
Idara ya Maendeleo ya Mifugo kwa kushirikiana na taasisi nyingine pia tuna jukumu hilo la kusimamia maeneo yote yatakayoandaliwa kwa ajili ya uchinjaji. Na mwisho kabisa, elimu kwa wachinjaji na wananchi. Hii elimu tumeshaanza kuitoa, lakini pia tunaendelea kuitoa kwa sababu hatutaki kuona kwamba watu wanachinja kiholela, wanachinja pasi na kuwa na mtaalamu wa afya ya wanyama. Kwa hiyo elimu hii inaendelea kutolewa kwa faida ya kuhakikisha kwamba kule tunapoenda kwenye ukaguzi tuhakikishe kwamba tunafuata taratibu zote na kuhakikisha kwamba tunazalisha nyama ambayo iko salama kwa afya ya mlaji.
Moja. Ukaguzi huu ulihusisha uchunguzi wa kiafya kwa wanyama kabla ya kuchinjwa, tathmini ya kabla ya kuchinjwa pamoja na tathmini ya mnyama baada ya kuchinjwa. Jumla ya ng'ombe watatu walibainika kuwa hawafai kwa matumizi ya binadamu na hivyo waliteketezwa kwa kutiwa shimoni. Aidha, jumla ya maini 515 ya ng'ombe yaligunduliwa kuwa na minyoo ya fasciola ambayo pia iliteketezwa na kutiwa shimoni kutokana na hatari ya vimelea hivyo kama tunavyojua athari yake. Malengo ya ukaguzi nadhani sote tunayajua. Lengo kubwa ni kudhibiti magonjwa, na ndio maana tujitahidini daktari afike mapema, aanze antemortem ama siku ya nyuma yake, lakini pia tutaendelea na postmortem. Lengo ni kudhibiti magonjwa. Tusikubali kufika wachinjaji wameanza kuchinja bila ya uwepo wetu sisi. Umefika watu wameanza kuchinja, unawaambia na sheria inatulinda, huyu hafai, tunaenda kumteketeza. Baadaye sasa zoezi litaanza hapo, ambaye utakuwa umemkagua wewe ndio atakuwa anafaa. Hapa sitaki kuyasema yote, nadhani hiyo ni summary ya malengo kuu, kwa sababu sio sote ni wataalamu tunajua. Okay, taratibu na mipango iliyotumika kufanikisha ukaguzi. Idara iliendesha kampeni ya utoaji wa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa ukaguzi wa wanyama kabla na baada ya uchinjaji. Tuliona mwaka jana na tulishuhudia vipindi vilikuwa vingi, kuanzia va radio, za TV mpaka Kilimo TV na redio nyingine mbalimbali. Tulijitahidi kutoa matangazo mingi kwenye redio kuwaelimisha watu namna mpaka waje wakate vibali, kibali kinapatikana vipi, wanaotaka msaada wafanye vipi, na yani kutoa elimu kiujumla kwamba watu wasichinje kiholela, kwamba lazima wepo daktari wa mifugo. Na yapo maeneo ambao walikuwa watu wanajichinjia bila ya uwepo wa daktari. Kuna baadhi ya sehemu zilivamiwa na nakumbuka Kwerekwe pale, maana pale hapana hata chinjio, lakini watu wanachinja. Nadhani ilipokuja kujulikana watu walienda na vyombo vya habari vilitoa hiyo taarifa, sijui kama mliona au hamkuiona. Kwa hiyo mbuzi wakachukuliwa wakaenda wakateketezwa. Naomba pandisha. Taarifa za uchinjaji kwa kila wilaya. Tunaanza wilaya ya Magharibi A. Zoezi la ukaguzi wa wanyama kwa upande wa Magharibi A walikuwa ni jumla ya wanyama 232 ambao ng'ombe walikuwa 108, mbuzi 107 na kondoo walikuwa 17. Jedwali linaonyesha jumuiya ama wamiliki, shehia zao na idadi ya wanyama ambao tuliwakagua. Sidhani haina haja ya kuwataja mmoja mmoja. Nadhani tathmini hapo imejionea.
Naona kwamba kuna baadhi ya maeneo kuna changamoto. Kwa kweli changamoto tunaambiwa ni sehemu ya fursa, na changamoto ilikuwepo, mfano Ingawa tunasema sasa hivi hakuko vizuri, lakini Muwanda changamoto iliyokuwepo kwamba mara nyingi kuna tatizo la umeme na kuna tatizo la maji, na hilo linatokana kwamba unapokuwa umeme hamna, maana yake na maji hamna. Hasa na shughuli zetu sisi tunaambiwa hizi zinakuwa za muda, mchana usiku, na tunafahamu wazi kwamba mfungo tatu ni kipindi cha ibada ambacho wanajua watu wanachinja kwa siku zao maalum. Kwa hiyo kama siku 3 au siku 4 inategemea na mwandamo wa mwezi na watu wanavyoamini wenyewe. Kwa hiyo watu wengine watachinja mchana sawa, watatumia mwangaza wa kawaida, lakini usiku changamoto. Na maji vile vile imekuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi nahisi miongoni mwa ushauri nataka kutoa kwamba kule Muwanda na kwa naliona generator kule. Kwa hiyo halmashauri kama pana uwezekano ikafuatwa ikazungumzwa mapema, walirekebishe ili ile shughuli iende vizuri. Na tuangalie jamani, kuna wageni wanakuja kutoka sehemu tofauti za nchi yetu kuja kuchinja kwa lengo la kuwafanyia ibada ndugu zao. Lakini sasa inafika pahala wanakwazika kwa sababu ikifika usiku taa hamna. Wao wana force, lazima nichinje leo kwa sababu kesho ishakuwa ndio mwisho wa siku yangu ya ibada, kwa sababu ile ibada ina muda maalum. Ukimwambia subiri kesho, akwambia sikusikilizi, kwa sababu mimi utakosesha thawabu. Yeye anaamini hivyo. Wewe unaangalia usafi, lakini anaangalia imani yake. Anakwambia kweli leo mimi nimekuja na ng'ombe 100 hawa, nisubiri kesho, si haiwezekani. Leo ndio siku ya mwisho katika mambo ya kiibada, kwa hiyo lazima atataka kuchinja. Kwa hiyo na hiyo hali tuizingatieni sana. Jambo jingine, kuna huu utaratibu kama tumeona ngozi pale zimewekwa pia nadhani chinjio la Muwanda lile. Sasa kama pana uwezekano hawa wabeba ngozi nao tuwapeni ushauri au elimu mapema, jamani, akisha kuchinjwa tu mnyama ile ngozi ichukuliwe, kama mtu anasafirisha aipakie, aondoshe kabisa, asiweke kama vile, kwa sababu si jambo zuri. Kitu kama kile kwa kweli hata mimi naona aibu, kwa sababu ndio niliko huko huko Muwanda, naonekana kama sikusimamia kwa kweli, ni matope kwa kweli, haipendezi.
Ufugaji wa kisasa, yeah. Kibiashara twasonga, yeah. Maendeleo kwa mkulima, oh. Huu ndio wakati wetu sasa, yeah.
Naitwa Ramadhani Juma Ramadhani, nafanya kazi idara ya maendeleo ya mifugo. Kwa sasa ni kama ni mkuu katika masuala ya ukaguzi wa wanyama. Tuna zoezi la uchinjaji wa nyama, ng'ombe, mbuzi katika machinjio yetu ya Zanzibar. Kwa kweli tunafanya bidii ya kutoa elimu kwa wataalamu wetu wa idara ya maendeleo ya mifugo, madaktari wa mifugo, kuhakikisha kwamba hili zoezi la kukagua ng'ombe au nyama au mbuzi na wanyama wengine ambao wanaliwa liende vizuri kwa mujibu kwa utaalamu. Tunatoa elimu kwamba ng'ombe lazima akaguliwe kabla ya kuchinjwa, tunaita antemortem inspection, na pia ng'ombe au mnyama akaguliwe baada ya kuchinjwa, tunaita postmortem inspection. Hii itatusaidia sana kugundua magonjwa mbalimbali yanayoweza kuingia katika kisiwa chetu. Pia tunatoa msisitizo wa wanyama wanaoingia kutoka nje ya Zanzibar lazima wakae kwenye karantini. Kukaa mnyama kwenye karantini kuna faida nyingi sana kufanya kisiwa chetu kiwe salama juu ya magonjwa haya ya wanyama ambayo yanakwenda kwa wanyama kwa wanyama. Kuna mengine magonjwa mengine ya hatari yanakwenda kwa wanyama na kwa binadamu. Kwa hiyo tunajaribu kuzuia kitu kisiendelee. Na kukaa karantini, mnyama anakaa karantini kwa muda siku 14 kabla kuingia katika machinjio au kwa sehemu za kuchinjwa. Pia kuna wanyama hawa ambao wa kufugwa. Wengine wanaagizia wanyama kutoka nje ya Zanzibar kwa ajili ya ufugaji tu, si kwa ajili ya kuchinja. Na wenyewe pia wanatakiwa wakae kwa karantini kwa muda wa wiki 2 ili kwamba yule ng'ombe mnyama akifika kwenye karantini, ikiwa kaja na maradhi ndani ya wiki 2 tunategemea kwamba maradhi yatasharipuka. Kwa hiyo airipukie kwenye karantini, yasiripuke kwenye sehemu ambazo watu wanafugia, ili maradhi yasije kuambukiza. Kwa mfano tuna maradhi kama haya ya FMD, foot and mouth disease. Au kwa Kiswahili tunasema maradhi ya midomo na miguu kwa ng'ombe. Maradhi haya yanaenea kwa haraka sana kwa kugusana. Hata mnyama akitembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, mle njiani tu anaweza kuambukiza maradhi yale kwa wanyama wengine ambao kwa kufugwa. Kwa hiyo tuna faida nyingi za kutumia karantini zetu na kufuata sheria za mambo ya uingizaji wa wanyama ili kulinda afya kwanza ya walaji na kulinda kutapakaa kwa maradhi kutoka kwa mnyama kwa mnyama au mnyama kwa binadamu. Yaani katika kipindi kirefu sana tupo katika taratibu za kutoa elimu kupitia kwenye television, kupitia kwenye waandishi wa habari, kupitia kwenye magazeti na kupitia kwenye machinjio yetu haya, kupitia kwenye machinjio yetu haya, kwamba tunawapa elimu juu ya umuhimu wa kuingiza wanyama kwa kufuata taratibu, kukata vibali, kwa sababu kwanza lazima mtu anaingiza wanyama lazima akate kibali. Kibali kina masharti. Kibali lazima kiwe na masharti, na kibali cha kuingiza mnyama hapa, na pia naye kule anapewa kibali cha kuingiza mnyama hapa Zanzibar, kwamba karuhusiwa kutoa mnyama labda Iringa au Mbeya kuingiza Zanzibar, na sisi tunampa kibali kwamba karuhusiwa kuingiza mnyama kutoka Mbeya labda au Iringa au Dar es Salaam kuja naye Zanzibar. Na kwa uzuri vile vibali vitakuwa vina masharti au vina taratibu zake. Kwa mfano, kuna taratibu kwamba mnyama akitaka kuingia Zanzibar lazima kwanza kule akaguliwe au amepatiwa chanjo, ikiwemo chanjo ya kimeta, chanjo ya chambavu, unaita chambavu, kwamba lazima awe yule ng'ombe amepatiwa zile chanjo ndivyo aweze kuingia katika kisiwa cha Zanzibar. Na ndio maana akifika Zanzibar hapa tunasisitiza lazima akae karantini kwanza kabla ya kuingia katika jamii ambayo hii maradhi yasitapakae katika kisiwa chetu.
Kwa jina naitwa Fatma Saidi Abdullah, ni daktari wa mifugo, lakini nipo hapa kama ni meeting inspector, yani mkaguzi wa nyama. Na nikizungumzia tukio la leo, kikao cha leo ambacho tulichokaa wataalamu kuhusiana na habari ya ukaguzi wa nyama, ni kwamba idara imejipanga na imeandaa kikao hichi kwa ajili ya kufanya ile refresher. Yani maanake refresher course tunasema kwamba tunakumbushana kwa sababu hili ni jukumu letu la kila siku, ni la kawaida ambalo linafanywa na wataalamu wa mifugo kukagua nyama kwa lengo la kudhibiti magonjwa yaliyotokanayo na wanyama kwenda kwa binadamu. Kwa lengo ni kudhibiti maradhi yasiingie katika jamii na kuhakikisha kwa nyama ipo salama kwa watumiaji, yani walaji ama binadamu. Kwa hiyo kikao cha leo tumepata manufaa mengi kwa sababu tumepata kukumbushana, tumepeana ule uelewa wa zaidi kwamba tunatakiwa tuwe makini, mambo gani ya msingi tuzingatie kama mtaalamu, lakini pia na kufuata zile taratibu zote ambazo zinahitajika katika ukaguzi wa nyama ili kuhakikisha nyama ipo salama na safi kwa jamii. Wito wangu ama ushauri wangu kwa jamii kwa ujumla, kama idara inajitahidi na imechukua jitihada kubwa kutoa matangazo katika vipindi mbalimbali yakiwemo maredio hata television, kutoa elimu juu ya umuhimu wa ukaguzi wa nyama, kwamba wananchi sasa tunatakiwa tubadilike na tuelewe umuhimu wa ukaguzi wa nyama, tusichinje kiholela. Lazima hakikisha unachinja mnyama wako mbele ya uwepo wa daktari wa mifugo ili kukagua nyama hiyo na kuhakikisha kwamba ipo salama kwa matumizi ya binadamu. Kwa hiyo wito wangu kwa wananchi, tusichinje kiholela. Hakikisha unachinja akiwepo daktari ama mtaalamu wa mifugo. Lakini pia natoa wito, idara ya maendeleo ya mifugo inasisitiza wale wote ambao wanategemea kuchinja ama wana kawaida ya kuchinja, basi kuja kutoa taarifa au kuorodhesha idadi ya wanyama ambao wanatarajia kuchinja sehemu, na hivyo itatoa wataalamu kwa ajili ya kwenda kufanya hiyo kazi ya ukaguzi wa nyama na kuhakikisha nyama ipo salama kwa mlaji. Kama idara ya mifugo inapotokezea sehemu imechinjwa pasi na uwepo wa daktari, basi inasimamia sheria. Sheria ya mifugo ya mwaka 1999 Act namba 1 inatulinda na inasema kwamba lazima mnyama achinjwe pakiwepo mtaalamu, na endapo mnyama atachinjwa hakuna daktari ama mtaalamu wa mifugo, basi nyama hiyo haifai kuliwa na inatakiwa iteketezwe. Kwa hiyo idara kama idara inafika pale inachukua nyama na kwenda kuteketeza sehemu husika.
Kwa majina anaitwa Fahad Hamad Abdurrahman, ni afisa wa mifugo. Leo nimefanikiwa kuhudhuria katika kikao maalum ambacho kinajishughulisha namna gani ya kuweza kutatua changamoto za afya za binadamu na namna gani unaweza ukazikinga kupitia ukaguzi wa nyama. Inabidi zoezi hili linahusu kwa jamii nzima, namna gani unaweza kukagua wanyama na kabla hajaliwa na Binadamu. Lengo hili ni mahsusi sana kwa sababu hili linaweza kutusaidia ya kuwa tunaweza kukinga magonjwa sugu ambayo yanaathiri katika visiwa vyetu viwili Zanzibar, na zoezi hili ni endelevu, sio kwa ajili ya Idi tu peke yake, bali ni kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku. Ushauri wangu kwa ambao wanaotakiwa kufika katika ukaguzi wa vituo vya wanyama, kwanza wanatakiwa wavae protective gears ambazo wanatakiwa wawe na rain boot, wanatakiwa wawe na gloves na wanatakiwa na white coat. Lengo hili ni kuhakikisha kwamba nyama inayotoka pale ni salama kwa watumizi.
Heko kwao idara ya maendeleo ya mifugo kwa kuhakikisha wanaweka kikao hiki mkakati kuhusiana na namna gani wanaenda kuondoa changamoto za ukaguzi wa nyama katika maeneo ya machinjio. Vile vile umepata kusikia mengi kuhusiana na kile walichokijadili mpaka kufikia lengo la walaji wa nyama hizi za ng'ombe, mbuzi na kadhalika, wanakula nyama zilizo safi kwa kufata utaratibu ambao upo katika idara ya mifugo, vile vile kwa kuzingatia usalama wao. Sisi Kilimo TV lengo letu ni kukuhabarisha wewe kuhusiana na kilimo, umwagiliaji, maliasili na mifugo, na imani yetu kwa leo umejifunza mengi. Mimi Sabra Salum Haris, nyuma ya kamera Musdalfat Ahmed na msimamizi wetu ni Zuhaida Bukheti. Tukutakia uangalizi mwema wa Kilimo TV. Kwa heri.
Ufugaji wa kisasa, kibiashara twasonga.